Asante walimwengu, asante walimwengu. Lakini je, mmejiandaa na matokeo ya vita? Kwa sababu vita vinaendelea. Vita vinaendelea kati ya Urusi na Ukraine. Vita vinaendelea kati ya Urusi na Marekani. Kwa sababu kifupi tufahamu tu ya kwamba Marekani yuko vitani. Tufahamu tu ya kwamba pia kwamba Urusi yuko vitani. Tufahamu tu ya kwamba pia China yuko vitani. Tufahamu pia kwamba India yuko nyuma kidogo, yeye yuko nyuma nyuma kidogo, India yuko nyuma nyuma hapo. Anafuatilia kwa makini mno. Lakini vita vinaendelea. Lakini je, tumejiandaa na majanga ya vita? Tumejiandaa vipi na majanga ya vita? Kwa sababu vita vina matokeo yake, na matokeo ya vita yatatushangaza. Lazima watu wafahamu kwamba matokeo ya vita yatakuja kutushangaza, kwa sababu kinachoendelea mpaka sasa hivi nyuma ya pazia ni kwamba tunaenda kuanguka kama jamii. Tunaenda kuanguka, tunaenda kuangukia pua. Tunaenda kuanza moja. Tunaenda kuteseka. Kwa je, tumejiandaa kisaikolojia na hiki ambacho kinaendelea Marekani, na hiki ambacho kinaendelea Urusi, na hiki ambacho kinaendelea China? Tumejiandaa kisaikolojia? Kwa sababu tulisema mwanzo kwamba, kama mnakumbuka wale ambao mnafuatilia, tulisema kwamba unapoona mataifa makubwa yanatengeneza silaha nzito nzito duniani, wewe unategemea nini? Unategemea nini? Unapoona mataifa makubwa yanatengeneza silaha nzito nzito, wewe unategemea nini? Unahisi hizo silaha ambazo zinatengenezwa anatengenezewa nani? Sababu lazima pia mwe mnafahamu. Unahisi hayo makombora ambayo Urusi anayo F6, zaidi ya F6 ya nuclear, anatengenezewa nani? Unahisi hayo makombora ambayo Marekani naye anayo mengi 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 sana, anatengenezewa nani? Unahisi haya makombora ambayo China ameanza naye kuyatengeneza high supersonic speed, na ndugu yake Urusi wametengeneza na makombora ya kufa mtu, anatengenezewa nani? Kwa sababu moja ya sababu kubwa ya hizo silaha hizo silaha hawatengenezewi wanyama. Hizo silaha hawatengenezewi sisimizi hawa. Hizo silaha nayo makombora hayo ambayo ni deadly weapons, destructive weapons, anatengenezewa binadamu. Mmejiandaa ndugu zangu? Tumejiandaa kisaikolojia? Tumejiandaa na haya majanga ambayo yanakuja kwa kasi? Tumejiandaa nayo? Sababu lazima mkae mkao wa kula. Lazima tukae mkao wa kula. Unapoona mataifa makubwa yanajikita kwenye masuala, kwenye mambo swala zima la ulinzi, wewe Mwafrika uko wapi? Mwafrika uko wapi? Kwa sababu angalia alichokifanya Urusi. Anapigana vita kwa miezi 5 mpaka 6 mfululizo. Huyo mtu ana silaha za namna gani? Urusi anapigana vita, amepeleka majeshi, wanakufa, wanapeleka majeshi. Jana akasema hivi, wasonge mbele, songeni mbele vijana wangu, msiogope, endelea kusonga mbele. Ameongea mkuu wa nchi, mkuu wa dunia. Sababu sasa hivi dunia iko chini ya mikono ya Urusi. Utakaa hapo utashangaa shangaa, oh Mpoki muongo, utabisha bisha, lakini mpaka sasa hivi tunavyoongea dunia iko mikononi mwa Urusi. Engineer sasa hivi aliyeshika pale usukani, engineer anayetuongoza, twendeni huku, tupo, haya tunakuja, twendeni huku, haya tunakuja, haya inameni, tunainama, haya inuka, tunainuka, haya hakuna kula. Anaye sasa hivi aliyeshika usukani wa dunia ni Urusi. Kila goti litapigwa, kila goti litapigwa. Ni Urusi ndo ameshika usukani wa dunia. Unaweza usijue, lakini Urusi ndo ameshika usukani wa dunia. Yeye ndo engineer. Na hana uchumi mkubwa sana wa kutisha, lakini yeye ndo engineer. Kwa anapokuwa sasa ameanza kujiuliza, ameanza kubana, ameanza kuweka, na bwana watu walimwekea vikwazo. Wasema chuma juu ya chuma, jiwe kwa jiwe, chokochoko mchokoe nani? Mchokoe pweza, kwa sababu ya walimwengu haya utayaweza. Na binadamu tumeumbiwa ni visasi, binadamu si ni visasi juu ya visasi. Sasa jiulize mpaka sasa hivi inachoenda. Jiulize tu ndugu yangu hapo ulipo. Huyu Mrusi huyu ambaye maana sasa hivi tunavyoongea tu kuna uhaba mkubwa wa chakula duniani.
Nani kasababisha uhaba wa chakula duniani? Tuseme ni Marekani na washirika wake, maana wao ndio walianza. Wao ndio walianza. Na wao ndo watengenezaji wakubwa wa mikataba ya hovyo. Na hawa wao ndo wavunjaji wakubwa wa mikataba, wanapona mikataba hiyo haina maslahi tena kwao. Na hawa wanasababisha vita kila kona ya dunia ili dunia istawalike. Ni Marekani. Ni Marekani na wale washirikina wake, manyang'au, wahuni, wanyonyaji, Umoja wa Ulaya. Sasa wako vitani. Urusi ameanza kuwapiga pini, amepunguza usambazaji wa gesi barani Ulaya. Wamerudi kwenye makaa ya mawe, wamerudi kwenye makaa ya mawe, wamerudi enzi zile, enzi za kale. Wamerudi kwenye enzi za mababu zetu, enzi ambazo walikuwa kipindi hicho dunia ilikuwa inategemea sana makaa ya mawe. Kwa sababu hawana gesi Ulaya. Vile vinchi ni vidogo sana. Hawana ardhi. Na kama ardhi wanao ni ndogo sana ambao haina chochote. Unaambiwa sehemu ambayo sehemu kubwa ambayo sasa hivi ina gesi na mafuta ni sehemu yenye barafu ambayo hakai mtu. Sehemu kubwa ya Urusi ina mafuta ya kutosha, ina barafu ya kutosha hivi ninavyoongea, ambayo bado haijagundulika. Kuna trillions of trillions ya mapipa ya mafuta yapo kwenye ukanda wote wenye barafu. Vita sasa hivi vita viko sehemu yenye barafu. Ndio vita viko, sababu sehemu yenye barafu imegundulika kwamba hayo maeneo yote hiyo sehemu ya Arctic ya Urusi yoyote hiyo, Ukraine kote huko, nenda panda kule kote kule juu kule kote kule Arctic kule kote kule kuna mafuta ya kufa mtu ambayo hajagunduliwa. Kuna gesi ya kufa mtu ambayo haijagunduliwa bado. Kuna madini ya uranium na dhahabu ya kufa mtu ambayo bado haijagunduliwa, ipo ya kufa mtu ambayo ipo kule, ipo chini ya ardhi, imefunikwa na barafu. Ndio maana vita viko huko. Na vita vinapigiwa huko huko. Sasa mmejiandaa kisaikolojia. Sababu mtu ambaye yuko vitani, hivi ninavyoongea Umoja wa Ulaya uzalishaji umepungua. Hawana gesi ya kutosha tena. Hawana mafuta ya kutosha tena. Hawana, uchumi unazidi kudorora, unazidi kuanguka. Na kumbuka wale ndio tunao wategemea sisi wa Afrika. Mfadhili mkubwa wa Afrika ni bara la Ulaya na Marekani, ndio wafadhili wakubwa, tunawategemea wale. Sasa wameshikwa pabaya, wameshikishwa sehemu ambayo ni mbaya. Wamekamatiwa chini, wanafurukuta, wanafurukuta. Sasa siku wakiamua kuamka, tegemeeni lidude lingine linakuja. Siku wakiamua kuamka visema sasa hapa tumechoka. Tegemeeni lidude lingine linakuja. Itakuwa ni vita ambavyo hatujawahi kuvishuhudia tena katika ulimwengu huu. Itakuwa ni vita ambavyo ni vikubwa mno. Kumbuka sasa hivi tunamtegemea mwingine ambaye sasa hivi analisha dunia. Anayelisha dunia sasa hivi ni China. Yaani mtu pekee ambaye amebaki ambaye sasa hivi analisha dunia, sababu Urusi ni ndo engineer, ndo masterminds. Ndo ameshikilia roho za watu katika ulimwengu. Biden kimya, Biden hana kauli tena, hana sauti tena. Amekuwa kama joka la kibisa. Amekuwa kama simba wa kuchora. Wanasema jogo la shamba aliwiki wapi? Aliwiki mjini, ndio upande wa nani? Wa Biden. Mpaka sasa hivi utafiti unaonyesha kwamba Biden hakubaliki. Hakubaliki kwa 71% na Marekani wengi. Nchi imeshamshinda. Amesababisha majanga nchini Marekani, na Marekani inavyoanguka kiuchumi huku Afrika mmejiandaa. Waafrika mmejiandaa kisaikolojia. Baba wa dunia ambao ni kiranja wa dunia ndo sasa hivi anaanguka kiuchumi. Hali imekuwa mbaya nchini Marekani. Huku itakuwaje? Viongozi wangu mpo, viongozi wa Afrika mmejiandaa, huku itakuwaje? Maana Marekani sasa hivi anapambana na mataifa ya mashariki. Marekani yuko vitani dhidi ya Urusi, yuko vitani dhidi ya China, yuko vitani dhidi ya India, yuko vitani dhidi ya Iran, yuko vitani dhidi ya Korea Kaskazini, yuko vitani. Marekani yuko vitani sasa hivi na nchi yake imekumbwa na ukame na kila aina majanga sasa hivi. Ngombe inashuka hivi. Wanasema Marekani ya kujengwa kwa siku moja. Kwa hiyo haitaanguka kwa siku moja. Nasema ndio, naunga mkono hiyo hoja. Lakini pia hata Roman Empire haikujengwa kwa siku moja, lakini pia haikuanguka kwa siku moja, kwa sababu kuanguka kwa jambo linaua mtu ukishafika juu unaanguka taratibu taratibu. Hata ukitajirika au filisiki ghafla, unafilisika taratibu taratibu. Sasa vita hivi kuna nguvu mbili zinashindana, BRICS na Marekani na Umoja wa Ulaya na Marekani.
Kwa lengo kubwa, mchakato ambao sasa hivi ni kushusha uchumi wa Marekani. Na kumbuka Marekani ndio mnayemtegemea, ndio anayetegemewa sasa hivi kiuchumi duniani, lakini sasa anaporomoka. Akiporomoka nyewe huku mtaishije? Huku nyewe mtaishije huku Afrika? Tutaishije si maskini ya Mungu ambao tunakula kama mbwa koko, kama mbwa kienyeji. Kutoka kwetu ndo kula kwetu. Tutaishije? Umoja wa Ulaya uchumi unakufa, huku mtaishije? Maana mataifa mengi tunategemea Ulaya. Afrika nzima hii inategemea Marekani. Sasa Urusi ameshikia roho za watu hivi tunavyoongea. Mambo yamekuwa sio mambo tena. Anapambana vibaya mno. Lengo la Urusi kupambana ni kumshusha Marekani pale alipo. Akishirikiana na India, akishirikiana na China, akishirikiana na Brazil na mataifa mengine. Kama tumechoka kuona kwa sababu Marekani amesema Putin wa Marekani anajifanya ni Mungu. Marekani amekaa kama vile kama Mungu, Mungu fulani hivi wa michongo, Mungu fulani hivi mwenye mbinafsi, Mungu fulani hivi amataka yeye ndo asikilizwe hapa duniani. Sasa Urusi ameshikilia roho za watu. Mmejiandaa na majanga, kwa tunaingia kwenye majanga, kwenye maisha magumu mno hapo mbeleni. Chakula kitakuwa ni cha kuungaunga. Afrika nyie huku tulime tu Afrika, tulime tu sababu sisi tunakula vitu vyetu. Tukilima sisi hatuna shida, lakini bado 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 viongozi na mataifa ya Afrika waendelee kujiandaa. Hii inakujaga mdogo mdogo kama chafya vile. Inakuja taratibu kama chafya, lakini madhara yake na majanga yake ni makubwa. Kwa hiyo vita hivi vinavyoendelea sasa hivi madhara yake ni makubwa. Na kuna baadhi ya tafiti zimesema hivi, vita vya Urusi na Ukraine havitaisha mwaka huu. Vinaweza vikaenda mpaka mwaka 2023 mwishoni. Hapa tuombe Mungu Umoja wa Ulaya. Umoja wa Ulaya wakae kitako wajadili, sababu na wenyewe pia wanaumia. Hawako vitani lakini wanaumia. Vita vinapigiwa Urusi huko na Ukraine, lakini dunia nzima inaadhibika. Mpaka wale ambao hawahusiki wanaadhibika, ndio sisi huku. Vita vinapigwa kule, lakini hali huku kwetu ni ngumu mno. Kwa hiyo je, najiuliza hivi tumejiandaa na majanga ya vita? Sababu sio kitu cha kawaida. Na sasa hivi ninavyoongea, nchi pekee ambayo ina akiba kubwa ya chakula duniani ni Urusi. Ana tani milioni 150 ya chakula peke yake. Ana mafuta. Umoja wa Ulaya, Marekani amesema hivi, ameambia Saudi Arabia na Umoja wa Mataifa ya Kiarabu waongeze uzalishaji. Wamemwambia aseme mzee, hatuwezi. Tumeongeza mapipa, hatuwezi kuongeza uzalishaji tena kwa sababu Urusi anachangia 12% ya mafuta duniani. Kwa hiyo hata mataifa ya Kiarabu yachimbe mafuta vipi, hata wachimbe vipi, hawawezi kuziba lile gap pale. Ni mpaka Urusi mwenyewe aamue. Sasa mmejiandaa vipi? Mmejiandaa vipi? Sababu mnaweza pia usiambiwe kwamba nini kinachotokea. Tunaelekea kwenye mazingira magumu mno. Mazingira ya shida. Lazima kila mtu ashike atakaposhika. Shika unaposhikilia, ukishikwa shikika, sababu tunaelekea kwenye mazingira ya shida. Je, mmeweka akiba ya chakula? Mmefanya manunuzi ya kutosha? Mmeweka akiba ya gesi? Umeweka akiba ya hela? Kwa sababu tunakoelekea kutokana na vita ambavyo vinaendelea, tunaelekea kwenye hali ngumu. Na hapa inaanza kidogo kidogo, unaweza usinielewe, lakini inaanza kidogo kidogo kama mkojo. Kidogo kidogo kama nini? Kama mkojo. Haianzi kwa speed, lakini mdogo mdogo. Na hii imeanza ku feel the pinch, taratibu unaanza kuona matokeo ya vita. Unaanza kuona matokeo taratibu, matokeo ya vita. Umoja wa Marekani, Marekani yote kile sasa hivi wanahangaika, wanapambana huko, hali imekuwa mfumuko wa bei haufai Marekani. Ukiangalia Ulaya wanapambana, mfumuko wa bei haufai Marekani. Afrika. Oh, ndugu zangu wa Afrika. Afrika huku vipi? Huku hali ikoje Afrika? Bado hamjaona eh? Bado hamjaona. Mtaona tu muda si mrefu. Kwa lazima watu wajiandae. The collapse is declining. The collapse is wasema the society is declining. The society is collapsing. Na Urusi ndo masterminds, ndo engineer. Sasa hivi ndo ameshikilia roho za watu, ameshikilia roho ya dunia ni Urusi. China yuko nyuma hapo, yeye anazidi kupiga hela. Kwa sababu sasa hivi kuna matatizo makubwa duniani eh. Kuna uhaba wa chakula eh. Kuna uhaba wa gesi, kuna uhaba sio mafuta, kuna uhaba sio bidhaa gani duniani kote. China yuko pale.
Anazidi kupiga hela. Kwa kipindi Urusi yuko vitani, China anazidi kupanda kwa kasi kiuchumi. Wao umesikia mfumuko wa chakula China? Umesikia mfumuko wa bei China? Umesikia una hali ngumu ya maisha sasa hivi China? Umesikia kwamba bidhaa zimeisha kwenye soko la China? Hapana, wao ndio wanazalisha vibaya mno. Kipindi huku mnateseka, mnaangalia vita vya Ukraine na Urusi, Marusi, wao wa China ndio wanazidi kuzalisha ili wapige hela. Masterminds sasa hivi anayeongoza dunia sio Marekani, ni Vladimir Putin, jasusi wa zamani huko Ulaya Mashariki, Ujerumani Mashariki huko, aliyejihusisha na masuala ya kijasusi ya upelelezi mwaka 1975. Mwamba huyu pekee ambaye anasemekana amezaliwa 952, lakini kuna ambao wanasema Putin alizaliwa nyuma ya hapo. Kama Putin aliwahi kuzaliwa akafa, akazikwa, akaja akazaliwa tena, akafa, akazikwa, sasa akazaliwa mara ya mwisho, sasa hivi anaitetemesha dunia. Asanteni sana, asanteni sana, yangu ni hayo. Ulikuwa nami Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Asanteni sana.